Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, maana hii kanda naileta chini ya dakika 10. Rais William Ruto ameweza kutumiwa habari mbaya Ikulu ambayo ni ya kushangaza pakubwa kupitia chama cha aliyekuwa rais wa Kenya wa nne Uhuru Kenyatta. Ni kipi hiki ambacho kimezungumzwa na ni kwa nini, sababu ni zipi? Hayo ndio tunaenda kuchanganua katika kanda hii. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ili tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua. Lakini kabla ya kuzama kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Niko na ombi moja tu kwenye kivu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama hii kanda, naomba tu ukaweze kutukabidhi a like, utupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante na abarikiwe kwa kutii ombi langu. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Chama cha aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ni chama cha Jubilee. Chama hicho kupitia katibu mkuu Jeremiah Kioni ametoa matamshi makali ambayo amerushia Rais William Ruto, na katibu mkuu huyu alikuwa katika eneo lile la Nyanza, to be specific in Kisii. Naomba tusikize ni habari gani ambayo ameweza kuiachilia kwa ikulu ya Kenya. Tusikize.
Even kabla ya 2017, William Ruto aliamua, kama vile mnaona tu, kazi yake throughout ni siasa, kazi yake throughout ni kichwa juu ya gari, ofisi yake ni kichwa juu ya gari. Kenya hii, aina hii ya Kenya, unaweza endesha uendeshe mbele ukikaa juu ya gari. Wacha niwaambie ile siri ilifanyika wakati Mheshimiwa Uhuru aliona tabia ya huyu jamaa na akasema yeye hataki furugu kama ile iliwekwa kwa Gachagua. Akasema, "Fred, kuja wewe, kuja chair the cabinet subcommittee." Fred Matiang'i ndio alikuwa chairman wa subcommittee ya cabinet. William Ruto akitangatanga. Jana alikuwa Nyandarua, juzi alikuwa Laikipia, leo ako wapi? Ako Kirinyaga, kesho ako wapi? Siku hiyo ingine arudi Bungoma, aende Kakamega, arudi aruke Lamu, akiwa Lamu aone meli, aingie meli, msikie ako Saudi Arabia.
Umesikiza vile Jeremiah Kioni amedai kwamba Ruto mazoea yake ni kutembea juu ya magari hata wakati alipokuwa naibu rais. Aliyekuwa anafanya kazi ni Daktari Fred Matiang'i, yeye akiwa kwa ziara kama sasa hivi kila mahali. Anasema ya kwamba Matiang'i akichukua urais 2027 ataleta suluhu halisi katika taifa letu la Kenya, kwa sababu yeye anaelewa masuala ya universal healthcare na masuala mengine muhimu, education ama elimu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amekalia kiti kile cha naibu rais wakati huo, na yeye ndiye alikuwa anashughulika kwa kila wizara. Kwa hivyo amedai kumwanika Ruto kwamba yeye hafanyi kazi ila tu ni kufanya ziara kila wakati akiwa juu ya magari. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the sentiments made by Jeremiah Kioni. Matamshi haya yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa? Number 1, Jubilee Party, chama hiki cha Jubilee hakitamuunga mkono William Ruto 2027 licha ya wandani wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kuingia katika serikali ya William Ruto. Last year, mwaka jana, tulishuhudia Ruto akiwa nyumbani mwake Uhuru Kenyatta kule Ichaweri. Watu wakasema wameungana. Kisha baadaye kwa muda usiokuwa mrefu tukashuhudia Lee Kinyanjui aliyekuwa gavana katika kaunti ya Nakuru akikabidhiwa wizara katika serikali ya Rais William Ruto.
Na huyu ni mwandani wa Uhuru Kenyatta, Lee Kinyanjui. Mwingine ni Mutahi Kagwe aliyekuwa waziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, akiingizwa katika serikali ya sasa katika sekta ya kilimo. Na mwingine ni William Kabogo aliyekuwa gavana katika kaunti ile ya Kiambu, ambaye ni mwandani wa Uhuru Kenyatta, akaingizwa katika serikali ya sasa. Wengi wakasema kile ambacho tunaona huenda viongozi hawa wawili kufanya kazi pamoja 2027, forget about it. Na Jeremiah Kioni anaendelea kuchapa kampeni hapa na pale na kusema ya kwamba Matiang'i ndiye atapeperusha bendera ya chama cha Jubilee kuhakikisha ya kwamba Ruto ameenda nyumbani 2027. Don't be surprised uone baadhi ya mawaziri ikifika 2026, almost the end of next year, wakijiuzulu to sabotage the current regime, waungane kwa muungano ambao utakuwa tisho humu nchini. Kwa hivyo ni ishara tosha kwamba Uhuru Kenyatta, chama chake cha Jubilee hawapo kwa serikali na hawatakuwa wanamuunga mkono William Ruto. Hivi majuzi tulishuhudia kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, licha ya wandani wake kuwa katika serikali hivyo hivyo kuwa mawaziri, Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, John Mbadi, Opiyo Wandayi na wengine, hata yule mwanasheria Dorcas. Licha ya kuwa katika serikali, Ruto anaendelea kusisitiza kusema ya kwamba yeye hayupo kwa serikali. Tusikize.
Bwana Ruto ndiye amekuja kwetu. Kwa hivyo sisi hatujasema tumeingia kwa Ruto. Kama walikuwa na shida, nchi ilikuwa inateketea, wakasema ati Ruto must go.
Kuna njama inaundwa na ikiivana kutawaka moto kisiasa. Huenda waungane sasa, they are 3 plus 4, those are 7 cabinet secretaries. If they decide to resign from the current regime to sabotage it, waungane ili kuhakikisha kuna muungano ambao utashinda 2027. Wait and see. Number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Kufanya kazi ni ngumu kwa sababu ya ziara za hapa na pale. Yaani ni kuomba rais arudi afisini kuweka mikakati tosha ya kufanya kazi ili kutoa huduma kwa wananchi na kushughulikia masuala muhimu. Niliona katika ziara ya rais ambayo inaendelea haswa katika eneo la Mlima Kenya imekumbwa na changamoto hapa na pale. Hata wakati walikuwa katika kaunti ya Tharaka Nithi, nilishuhudia wakati kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah alipokuwa akizungumza, baadhi ya wananchi wakaanza kuondoka kwa mkutano. Na siku ile ya Alhamisi wakati walipokuwa Ol Kalou, tulishuhudia Kimani Ichung'wah huyo huyo na Faith ambaye ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nyandarua na Kiunjuri wakipigiwa makelele. Kwa hivyo hii ziara ya rais katika eneo la Mlima Kenya imekumbwa na changamoto na ni signal tosha kwamba arudi afisini kufanya ama kushughulikia masuala mengine muhimu. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupia a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.